Ametupia mguu wa pili fainali CRDB Federation Cup pale mkoani Arusha baada ya kumnyuka kisawasawa Coastal Union Mangu Shagoso Ndima Wagosi Kaya kutokea barabara 11 mkoani Tanga. Bwana, hatimaye ubaya ubwela umetendeka na fainali namsubiri kati ya Azam dhidi ya Yanga.
Kwanza nasema alhamdulillah, na huu ni msimu wangu wa tatu, huu wa nne unaingia fainali, lazima nifurahi. Kwanza natakiwa kwanza nijipongeze kwanza, nimeingia fainali.
Pengine ni furaha kiasi gani kwa wanasimba?
Hii ni furaha iliyopitiliza, na maana nimekwambia kwamba na misimu hii nilikuwa naishia nusu fainali, ulikuwa unalijua hilo? Nilikuwa kila nikijaribu unatolewa, kila nikijaribu unatolewa. Leo hii chini ya kocha Steve Barker na wachezaji wenye uweledi tumeingiza nusu fainali, tunafurahi. Lakini dua na sala za kesho ambazo mimi naomba nikutane na Yanga, za kesho ambazo naziomba nikutane na Yanga.
Dua na sala, pengine hiyo ina tafsiri gani?
Na tafsiri kwa sababu nina kikosi bora sana na uzuri wa kombe, chukua mbele ya Yanga, kuna raha fulani unaisikia.
Uzuri wa kombe
Uchukue mbele ya Yanga, kuna raha fulani unaisikia.
hiyo
Waulize kilichokuta Zanzibar tulivyowafunga, kuna raha fulani ulifeel, na leo hii nataka tuifeel tena ile raha kwenye CRDB Federation. Muda wowote watuchezeshe mechi, sisi tunataka kwa kikosi hichi, muda wowote wakipanga, muda wowote wasema nataka hivi, sisi watatukuta. Tunahitaji kuchukua ile kombe kaka, nalihitaji ile kombe. Inawezekana likawa ni moja kati ya ile kombe ambayo ikikuja litanifariji. Sijui unanielewa ndugu mwandishi eh? Ili kombe nalihitaji. Kiwango ambacho kimeonyeshwa leo ni kikubwa, ni kikubwa, ni kikubwa. Kuna watu wanabeza, mimi ndio hapo nashindwa kuelewa. Wewe unaibeza vipi timu ambayo imefunga timu kibao mpaka kufika pale? Mtu anaambia eti Coast sio timu bora au Coast sisi ni wa kwetu. Leo hii Coast katoa ngapi mpaka kufika pale nusu finali? Ndugu mwandishi, hata kunisaidia hapo. Kwa sababu kama ingekuwa yeye nini timu yake mbaya au alikuwa hahitaji kuja huko angejifunga tu kitambo angeshajitoa. Lakini uwezo wake ndio umemfikisha pale, lakini akakutana na mtu ambaye mwenye uwezo zaidi. Ndio maana leo hii unamuona Libasse Gueye, goli la mwanzo kabisa kaingia. Umemwona Kibabage, umemwona The Rock, unamwona Clatous Chota Chama, mtu wa mpira kabisa.
Maana kubwa zaidi ni kuhusiana na kiwango bora ama performance bora kutoka kwa Libasse Gueye, man of the match, mwenye assist zake na magoli yake.
Kiwango cha Libasse Gueye naweza nikakizungumzia kama kiwango cha Lionel Messi wa kombe la dunia.
Kiwango cha Libasse Gueye
Naweza nikakizungumzia kama kiwango cha Lionel Messi wa kombe la dunia.
bwana, tuweke bayana kutokana na hiyo kauli yako.
Sasa kaka, wewe unaona ile inaitwa the drill machine, inajua kusosi, inajua kukimbia na inajua kuingia kati. Huyo unaweza kumsema kama nani? Huyo ni Messi peke yake anaweza kufanya kama anafanya Libasse Gueye. Leo hii katufurahisha sisi wana Simba. Na ndio maana akapewa man of the match. Kafunga na katoa assist. Huyo mtu namuelezaje ndugu mwandishi?
Bwana, mtoto wa jirani katoboa, Kibabage hatimaye anaingia nyavuni. Ugali moto mboga moto. Anthony Mligo anaingia penalty.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Wanasemaje? Wa Makonde na kauli moja wanasema ukisimama nchale, ukiinuka nchale. Wa Makonde hao ndio hichi kilichoonekana leo. Sasa nakupa za ndani. Chukua za ndani. Chukua Kibabage pale ndo gari limewaka.
Gari
Limewaka. Kaka leo Kibabage kaingia afa hajashangilia. Yaani kuonyesha kwamba yeye kile kitu anakijua, hajashangilia. Kafunga kaeka mpira kati. Kaka, mimi nalihitaji hili kombe. Na sio kombe hili tu, labda nikupe zingine, na sio kombe hili tu, na lile kombe la NBC. Wewe utajua sasa nani ataangusha muda gani, utajua wewe. Lakini na hili kombe pia la NBC nao utaondoka nalo.
Kombe la NBC ina tafsiri gani?
Pia nitaondoka nalo. Yaani hapo wewe nakwambiaje?
Pili nyuma. Yeah.
Kila mtu kabakisha mechi hizi.
Kila
Au utakuwa nimekosea jamani? Ah, sisi mechi yetu tutashinda. Ila mechi zao sasa. Kaka, nikipiga huku na misimu minne, huku na misimu watatu nilikuwa naishia hapa. Kaka, na uchungu, kabati langu linahitaji makombe.
Pengine kuna namna ya kudondosha pointi kwa mpinzani.
Ipo hiyo.
Yeah.
Ipo na wala sio kujificha ficha kaka. Na ndio maana leo hii ukimuuliza mwana Simba wa aina yoyote ile anakwambia Simba bingwa. Kwa sababu gani? Simba bingwa kwa sababu gani? Ah, unataka kujua sababu? Neli, tulia, zimebakia mechi tatu. Wametukimbia pale KMC, mechi zao mbili zote wamezikimbiza. Lakini wafikisheni taarifa.
Kwamba walipo tupo, tupo.
Walipo
Lakini kama wanamtegemea zaidi Black Stars ambaye ametoka kuonyesha kiwango bora hivi sasa kwenye mechi ambazo alizokuwa amesalia nazo. Tumeona amefunga Dodoma Jiji ambao aliwanyang'anya pointi 3, na ni kama Singida wamewaka na uweza wa kuachia mechi ngumu zaidi.
Kitu pekee ambacho yeye nikakujibu by fact, sawa. Mimi najua Singida yeye ni mtu ambaye hakutumwa tumwa. Hiyo alibali hatufichi fichi. Sawa.
Unajua kwamba Singida
Ni mtu wa kutumwa tumwa. Na hii mechi hii ambayo tunakutana nao sisi ya mwisho watatuwekea ugumu mkubwa mkubwa sana. Hiyo anakuambia kitu kimoja. Na ndugu waandishi, Meli ichukue kama ilivyo, atakapokuja sisi tutampokea. Kaka, ubingwa tunautaka. Mwambie jina, mwambie kizungu, mwambie tunamuweka. Taarifa zake tushasikia. Taarifa zake tushasikia. Lakini mfikisheni taarifa kwamba Simba hii wewe uje unavyotaka, sisi tutakufunga.
Mnakutana na Singida ambaye amekuwa mchezaji wa kwanza kwenye ligi kuu imeanza msimu huu, mchezaji wa kwanza kuondoka na kadi.
Hakiki. Sawa, anakutana na timu ambayo sawa limefungwa goli la dunia, goli la Puskas. Wewe uogopi? Hat-trick na goli la dunia, goli ambalo Leo Fernando kaweza kulizungumzia. Huyu nani nitampiga huyu? Kwa na heshima wewe unapoizungumzia hat-trick, what is hat-trick? What is hat-trick? Lakini leo hii unapozungumzia goli bora, kuna goli bora ambalo limetokea zaidi ya Chama. Alafu goli ile kamfunga nani? Katamu hapo. Kamfunga Yanga. Kaka, mimi kwa uwezo wa Simba yangu, kwa hii kitu ambacho nakiona kaka, mimi kutenganisha na ubingwa labda Mungu atake, lakini sio kwa uwezo wa Simba Sports Club.
Maana kwa kumalizia NBC Premier League sambamba na CRDB, unaona Simba akitoa haya yote?
Of course kaka, of course kaka, nakwambiaje, na gwaride hapa naliandaa. Mbele Liza juu makombe.
Mbele
Mbele Liza juu makombe.
Hiyo ina maana gani?
Tulia, relax. Umeniuliza swali zuri kwamba naweza nikatoa haya makombe mawili na kutoa haya makombe, mbele Liza juu kombe. Kaka, hii Simba imewaka, imewaka ndani mpaka nje, wamewaka wachezaji mpaka mashabiki. Ndio maana nakwambiaje, mbele Liza juu makombe. Itakuwa kuna kombe la Muungano, kombe la CRDB, kombe la NBC Na kombe la mashabiki.
Na kombe la mashabiki.
Mtu wa maana wewe, mtu wa maana wewe, wewe una kitu, una kitu, una kitu. Mtu wa maana unanikumbusha vitu vya maana kabisa. Ndugu yangu, kitu pekee ambacho sasa tulichobakisha ni swala sawa na kuombea dua timu yetu.
Kuombea dua Azamu mfunge Yanga.
Mimi kesho nipo Yanga. Yaani mimi Yanga mfunge Azamu. Ili nikutane naye.
Mbona kama mnazungumza kwa nje tu, kwa ndani kuna kitu?
Ndugu yangu, umeingia kwenye moyo wangu mimi. Wewe umeingia kwenye moyo wangu ndugu yangu.
Unaongea kuwa na wasiwasi.
Kaka, mimi sina wasiwasi. Ndio maana kwambaje uzuri wa ubingwa, ukitaka kuchukua ubingwa, chukua mbele ya nani? Kwa sababu nishachukua, yani sio kigeni. Mimi nimechukua mbele ya Yanga Zanzibar, au wewe mja kuwepo? Hujasafiri wewe. Si unaelewa? TV zipo leo kwenye TV. Ndio maana anaweza akawa amesahau. Nimechukua mbele yake Salehe Mwalimu, au nikumbushe na goli la penalti. Si unaelewa? Leo hii nataka CRDB kwa uwezo wa Mungu, na Mungu anaweza akafanya jambo. Tukakutana naye CRDB na nikachukua tena.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani ndugu yangu.